Habari wadau wa channel yetu, leo tuende kujifunza jinsi ya kubadili jina kisheria. Kubadili jina kisheria ni kwa kula kiapo kinachoitwa deed poll. Unapokula kiapo kinachoitwa deed poll, maana yake unakuwa umebadili jina lako. Sasa tuweze kuangalia unapoweza kubadili jina, ni jina gani ambalo unaweza kubadilisha? Unaweza kubadilisha jina binafsi la natural person. Nikizungumzia natural person namaanisha binadamu, au jina la taasisi au kampuni, au kwa kisheria inaitwa legal person. Sababu za kubadilisha jina inaweza kuwa ni kutolipenda jina la kwanza, mwanamke kuolewa na kutaka kutumia jina la mumewe kama ubini, mtu kufanya ubatizo na kubadilishwa jina, kupata jina linaloonekana bora zaidi. So hizo ni sababu nne ambazo mtu anaweza akazitumia kwa ajili ya kubadilisha jina. Vile vile hutaki kubadilisha jina kwa sababu zifuatazo. Kwanza ni kuficha utambulisho wako, na kwa sababu nyingine ya utapeli au fraud. Mtu mwingine anabadilisha jina ili kwamba utambulisho wake ubadilike, ili kama alikuwa anafanya utapeli basi afahamike kwamba ni mtu mwingine. Lakini hapa unapobadilisha jina basi utabaki kwa mtu yule yule, ila jina tu ndio ambalo linabadilika. Jina unalobadili vile vile haitakiwi liwe na maana mbaya, Kwa mfano tusi, mtu anaitwa jina la tusi au kashfa fulani, jina hilo linakuwa ni kashfa kwa watu fulani, haitakiwi kuwa hivyo. Unaona, unaweza kubadili jina moja, mawili, au kaongeza jina au kaongeza majina kwenye majina yako. Kwa mfano, awali ulikuwa unaitwa John Juma, unaweza kubadili ukaitwa Jamal Juma, maana yake umebadilisha jina la kwanza, au ukaitwa John Juma Saidi ukaongeza jina moja, au ukaitwa James Juma Saidi. Unaona, ukaongeza jina la, ukabadilisha jina la kwanza ukaongeza jina lingine, au ukaitwa Peterson Edward Kazumari Mwenda, yani ukabadilisha majina ukaitwa majina mengine tofauti. Unaona, lakini sababu kama nilivyokuambia, hiyo itakuwa ni njema na isiwe kwa sababu ya kiuhalifu au kiulaghai. Unaona, unaweza kubadilisha jina kutegemea na mapendekezo na nia yako ambayo inatakiwa iwe ni njema. Fahamu kwamba baada ya kubadili jina unaendelea kwa mtu yule yule, na kama ni kampuni au ni taasisi inaenda kuwa taasisi ile ile, na shughuli zako zinabaki kuwa ni zile zile, na utambulisho unabadilika, inakuwa ni jina tu. Kwa mfano wewe ulikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha sita, unabakia kuwa hivyo. Wewe ulikuwa ni mfanyakazi, unabakia kuwa hivyo. Kampuni yako ilikuwa inazalisha cement, inabaki kuwa hivyo. Unaona, hatua za kubadilisha jina. Kwanza ni kula kiapo cha kubadili jina, yani deed poll, ambacho unaweza kula kiapo hiki kwa mwanasheria, inaweza kuwa kwa kamishna wa viapo au ukaenda mahakamani, unaona, au ukakonana na advocate akakupatia hiyo huduma. Pili ni kusajili hiyo deed poll kwa msajili wa hati Wizara ya Ardhi, na utalipa kama 32,000. Unaona, mwisho utatangaza. Baada ya kusajiliwa kwa msajili wa hati utaenda kwenye ofisi za gazeti la serikali au Government Gazette, pale unaenda kutangaza, utalipia kiasi cha kama 6,000 kama hakutakuwa na mabadiliko. Ukilipia hivyo, baada ya kama mwezi hivi au siku kadhaa watatangaza. Ukishatangaza hiyo, unaweza ukachukua kopi ya kipande cha gazeti na nakala ya deed poll ukapeleka kwenye taasisi mbalimbali na ukamwambia kwamba mimi jina langu limebadilika, hivyo naomba mnibadilishie. Kwa mfano unaweza kwenda TRA wakabadilisha kwenye kumbukumbu zao, BRELA, NIDA, NEC, benki, kama ni mfanyakazi serikali uko halmashauri, wizara uliopo, kama unafanya kazi katika organization yoyote, ukipeleka tu wanakubadilisha jina kwenye kumbukumbu zao. Lakini itaonekana kwamba before ulikuwa unaitwa fulani and now your current status unaitwa fulani. Kwa hivyo kama ulikuwa hujui, huo ndio uratibu rasmi wa kubadilisha jina. Kama ulikuwa ufahamu na leo umefahamu, basi comment hapo chini tuone wangapi wamejifunza somo jipya, na kama ulikuwa na swali lolote kuhusu kubadilisha jina, naomba ulize hilo swali, na kama una elimu zaidi juu ya kubadilisha jina, basi naomba share pamoja nasi tuweze kujifunza zaidi. Mimi hapa ni msiji wako MCFR, pamoja sana.